Sio vizuri umenisaidia kazi hivyo afu haipendezi mgeni aje kwako tu ukamwacha akaondoka hivyo hivyo. Karibu.
Sema bwana, ungeacha tu niende. Unajua nyumba za watu bwana hizi kukaa hapo.
No, kuwa na amani.
Ah, sasa.
Yaani uwezo umenisaidia kazi hivi jamani afu
Basi sawa.
Okay, njoo basi na hiyo funguo hapo.
Ah.
Hicho si ungeachana nacho tu huko huko.
Aha.
Eh.
Sasa nikihifadhi hapo. Hamna lakini waziwezi nini?
Hapana, huko hamna. Karibu.
Ah, sawa.
Nimekuamini ndio maana mpaka nikakupata mpaka kule ujue.
Mimi ningelikuwa niko mbele natengeneza gari zangu new model. Sasa bosi, ewe hapa pote hapa unaishi na nani?
Mimi naishi na huyu mbwa wangu tu. Siishi na mtu mwingine.
Mbwa.
Eh.
Kwa ukilala mwenyewe kuna mbwa, ukiamka na mbwa.
Eh. Mbona kawaida tu, wewe unashangaa? Kwani wewe unashangaa mimi kukaa na mbwa?
Sasa dada mzuri wewe unakaa na mbwa?
Huyo ndo kila kitu kwangu hapa nyumbani.
Do.
Je, wewe unaishi na nani?
Sasa mimi
Ha?
nakaa na familia wewe.
Familia?
Sema
Ah.
jisikia kulala.
Unajisikia kulala? Hey. Basi usilale hapo. Fanya usilale hapo, twende nikupeleke chumbani tu. Hebu fanya hivi.
Bana mimi nalala tu sasa.
Hapa uwezo ukalala vizuri.
Wapi?
Twende nikupeleke pa kulala bana. Sasa utalala hapo utaumia.
Hapo.
Twende.
Hapo je kuna godoro?
Hapo utajikunja utalala vizuri tena.
Huku ndani kuna sufu.
Kwani unajisikiaje?
Hapa.
Sasa mbona unaondoka kwa hasira bana, njoo. Sasa unaenda wapi?
Nisikilize basi, nisikilize. Naomba niachie, eh?
Sasa unaondoka kwa hasira, mimi na wewe tuna ugomvi au?
Ni mambo gani hayo unanifanyia mimi?
Nimekufanyia nini?
Sikiliza nikwambie dada. Mimi nimekuja huku kwako kufanya kazi. Sasa kwa nini unakuja na lala huku kwako ndio nini sasa?
Ulipokuwa unakunywa pale, baada ya mimi kukupatia kinywaji, ukawa umechoka ukaniambia unajisikia kuchoka, unataka upumzike. Sasa kosa langu ni nini jamani? Ningekuacha hapo nje ndio ingekuwa vizuri.
Sikiliza nikwambie bwana. Hii nyumba yako ni kubwa sana. Kwa nini nilale mimi na wewe huko?
Wewe mwenyewe ndio ulitaka kuja huku.
Okay, sawa mimi nalala huko. Kwa nini sasa mimi unakuja unanivua nguo?
Hii nguo mimi nimekuvua, umevua mwenyewe.
Nimevua mwenyewe bwana, mimi unanivua nguo mimi umenifanya nini?
Asi. Kwani ni vibaya mimi kuwa na wewe?
Hebu niache basi. Sikiliza basi, nisikilize basi. Naomba niachie.
Afu ujue kwanza sasa hivi mimi na wewe ni wapenzi.
Wewe mwache ujinga wako bwana.
Eh, wewe ni mpenzi wangu, ujinga gani sasa?
Mimi na vitu vingi sana, simu zangu zimezima, umenizimia simu zangu zote. Mimi najua sasa hivi nimepoteza vitu vingapi, nimepoteza kazi ngapi? Eh? Niache bwana.
Simu sitakununulia, kwani simu shilingi ngapi? Na wewe mbona unakuwa hivyo, unakuwa mshamba wewe?
Eh?
Bana wewe, mimi na wewe sasa hivi ni wapenzi. Achana na hayo mambo ya kuwazawaza mambo ya ajabu.
Wewe vipi bwana?
Ndio.
Hebu naomba niachie. Hebu niachie. Sikiliza bwana. Yaani wewe ni mbakaji. Eh.
Mimi ni mbakaji?
Mimi nakuja huko nafanya mambo mengine, unakuja unaniweka sijui umenipa manini unanilaza huko ndani. Unakukuruka mtu asubuhi. Hebu niache bwana.
Kwani asubuhi hujui kama ni lazima hiyo?
Haya mambo haya.
Ai baby, baadaye basi uwahi kurudi.
Kwa unyanyasaji wa kijinsia, huyo mtu unamshika mtu bila idhini yake, unamweka mtu. Midude gani sijui umenipa hiyo alafu unakuja unanilaza mimi huko. Hizo.